Mazuri sana asubuhi ya leo. Kanisa, naomba inua mikono yako miwili juu, alafu mpe Yesu makofi na vigelegele asubuhi ya leo. Haleluya. Na kabla mambo hayajaendelea, ningependa kufahamu ni nani anayemtoa bibi harusi huyu ili aweze kuolewa na bwana harusi huyu asubuhi ya leo. Niombe mzazi mwenye kutoa tamko, tafadhali panda madhabahuni hapa na kisha utupe tamko na kibali cha binti yako kuolewa na bwana harusi huyu asubuhi ya leo. Anapofika mahali hapa nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kama mzazi wa binti aitwaye Peres, na nimesimama kwa niaba ya kumtoa ili aweze kuolewa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Asanteni.
Makofi na vigelegele kwa mzazi tafadhali. Hivyo vigelegele havijatosha, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Unaweza ukarudi kuketi. Katika harusi ya leo ninaomba tukumbushane juu ya neno shukurani. Naomba useme shukurani. Neno la Mungu linaagiza tuwe watu wa shukurani. Haleluya. Nimesema haleluya. Kanisa la Mungu, nimesema haleluya. Maharusi wangu wa leo, nalo neno moja la kuwapa mwende nalo, shukurani. Wale maharusi wa zamani, hebu wanyoshe mikono wale wa zamani wale, kuanzia miaka ya 50 na kitu mpaka 2018 mwanzoni. Tunyoshe mikono juu. Wazoefu, wakongwe, shapambana na miiba na michongoma ndani ya ndoa. Msemo wa Waswahili unasema ukiona nyani mzee, narudia tena, ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Wangapi bado mko kwenye ndoa hapa? Nyosha mkono juu. Maana yake kweli nyie mmekwepa mishale mingi. Wengine mmekwepa mishale kwa miezi mitatu, maana umefunga ndoa miezi mitatu iliyopita. Wengine una miaka 40 unakwepaga mishale. Hongera sana. Hebu tuwapongeze kwa makofi mazuri sana. Lakini pia hebu tuwapongeze maharusi wangu wa leo kwa makofi mazuri sana. Tuwakaribishe kwenye chama cha mishale mingi. Hebu pungie mkono wapiga kura wako. Haleluya. Bibi harusi oye! Hebu tumpongeze kwa makofi mazuri bibi Mama, ushauri wangu hilo pozi ukaliendeleze ndani ya ndoa. Yaani akikuita fulani be kibeneko benako namna hii. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Hongereni sana. Neno la Mungu linasema iweni watu wa nini? Naomba tuseme kwa afya, iweni watu wa nini? Shukrani. Leo niongee kilo neno dogo, shukrani. Shukrani ni hali ya kuonyesha kutambua, ni hali ya kuonyesha kupokea, ni hali ya kuonyesha kukubali, ni hali ya kuonyesha kuthamini kile ambacho umetendewa au kupewa na mtu mwingine. Hiyo ndio shukrani. Na inaweza kuonyeshwa kwa namna mbili. Unaweza kuonyesha shukrani kwa maneno. Unaweza kumshukuru mtu kwa maneno, asante sana, mwabeja, ulakoze. Lakini pia unaweza kumshukuru mtu kwa matendo. Kuna matendo unaweza kumfanyia mtu na akaona unatambua mchango wake kwako, anatambua thamani yako kwake. Hujawahi kuona mtu mmoja anasema shukrani ya punda ni mateke? Kwa nini? Nilimtendea wema, anachonifanyia. Yaani yale matendo yanakuonyesha kwamba huyu mtu hatambui wala hathamini kabisa kile ulichomfanyia. Naomba tuseme shukrani. Nianze na hiyo kushukuru kwa maneno. Ni muhimu sana. Wanandoa mara nyingi huwa tunasahau, inafika mahali kwa sababu tumeishi siku nyingi, tumezoeana, tunasahau kupeana shukrani. Unaona kama vile ni mshukuru wa nini, alichokifanya ni wajibu wake, anapaswa kufanya. Sasa shukrani ya nini? Na kumbe shukrani ni kiungo kimoja muhimu sana kuifanya ndoa yetu iboreke na ndoa yako iendelee kuwa changa. Ni neno dogo lenye herufi 8, lakini lina uwezo wa kusababisha ujengwaji wa ndoa kwa zaidi ya miaka 50 mtakayoishi pamoja kama mume na mke ndani ya chumba kimoja, mkishiriki kitanda kimoja. Wengi nimesema mara nyingi mnafunga ndoa mna miaka 20 na kitu. Na baada ya kufunga ndoa ukiwa na miaka 20 na kitu, huyo mume au mke utaishi naye karibu miaka 50, chumba kimoja, kitanda kimoja. Lazima uwe ni uamuzi uliozingatiwa na vigezo na masharti vikafuatwa ipasavyo. Vinginevyo utaishi jehanamu ndani ya chumba. Unapomshukuru mwenzako unakuwa umeonyesha kutambua kile alichokufanyia au kile ambacho amekupa. Wamama mpo? Mara nyingi wababa huwa wanajipinda kwenda kununua zawadi kwa moyo mweupe kabisa, na kumbe bahati mbaya huwa hatujui nini sasa hivi ndio kiko chati, nini kimepitwa. Kile ambacho mimi nakiona ni kizuri, kumbe kilishapitwa. Na mara nyingi sisi huwa hatukariri sana wa baba. Unakuta nakuletea kitambaa ambacho tayari tangu mwaka jana ushagashona cha hivyo, kiko kwenye sanduku, ushagasahau hata kukivaa. Ndipo unaletewa alafu unabetua mdomo. Hiki kupokea na kusema asante inaonyesha kwa mwenzako umepokea kwa moyo wa ukunjufu kile ulichopewa au kutendewa. Kuna kitu fulani kwenye moyo wa kila binadamu, awe mwanaume awe mwanamke, kuna sehemu fulani ya moyo wake, kuna chemba fulani kwenye moyo inahitaji kusikia asante. Wanaonielewa waseme amina. Baba akileta zawadi anatarajia kusikia asante. Akimpa zawadi mtoto anatarajia kusikia asante. Na mara nyingi wazazi Anapompa mtoto, kwa mwanamke huwa anashindwa kumnyang'anya, anabakia anatukutia, lakini anapompa mtoto kitu afu asiseme asante, anamwambia rudisha, rudisha, rudisha. Ukipewa unasema nini? Unasema nini? Asante. Urudie tena, chukua. Asante, lione. Kuna sehemu fulani kwenye moyo wa mwanadamu, na Mungu wetu vivyo hivyo. Unajua Mungu hatuna cha kumlipa, hakuna malipo ya thamani kwa mtu kama cha kwanza kusikia umeonyesha kuthamini na kukikubali kile alichokufanyia ukasema asante. Kama hakuna asante, hata mawasiliano ya mioyo yenu huwa hayako mazuri. Neno asante huwa ni ukaribisho kwenye moyo wa mtu, na yule aliyepokelewa kwa asante, moyo wake huwa unajisikia mwa. Hebu sema mwa. Wababa mara nyingi huwa tunakula tunasahau kusema asante. Yaani hii ni kesi yetu wababa. Nyie njoni mtoe vyombo. Mara nyingi tunakula. Benja vipi? Mbona umeniangalia sana? Au inakuhusu nini? Unaona jamaa amegeuka ameniangalia, mchungaji ulijuaje? Hii inanisumbua sana. Mara nyingi utakula, utaletewa maji, utanawa. Kama ni kizuri utakaa kimya, usemi kitu. Lakini chumvi ikizidi lazima salamu zifike. Ndo umefanyaje? Lakini kwenye uzuri huwa hatusemi asante. Wa baba wenzangu, haleluya. Naomba nisikie wanaume, wanaume oye. Kabisa. Tumeathirika na virusi vya kutokusema asante. Tuna upungufu wa asante mwilini. Tunakabiliwa na upungufu wa asante mwilini. Tunahitaji ARV za kuongeza asante mwilini. Wanaume oye! Asante huongeza furaha katika ndoa. Humfanya aliyetenda au aliyetoa ajisikie moyo wake unabarikiwa. Lakini pia humfanya aliyepewa asante ajisikie kuheshimiwa. Hebu naomba tuseme heshima. Jamani, heshima ni kwa watu. Kila mtu duniani anahitaji heshima. Hakuna ambaye anapenda kudharauliwa, hata mmoja. Hata katoto kadogo hakapendi kudharauliwa. Hasa mtoto wa kiume kanaweza kakawa kadogo afu akapendi dharau ndani ya nyumba. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Anajisikia kuheshimiwa na anajisikia thamani yake inapanda. Faustine na dada Pelesi, mnapoingia kwenye ndoa yenu, kwenye mji wenu, neno asante na liwe mbele. Mara nyingine kwa makabila yetu na mila zetu, kusema asante ni kama kujishusha na kujidharaulisha wanaume wetu. Kama utashika mila za kabila sawa, lakini kama utashika neno la Mungu utaboresha ndoa yako. Shika kabila yako uharibu ndoa, au shika neno la Mungu uboreshe ndoa. Nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Lakini shukurani, neno asante humsababishia aliyefanya kuongeza ubunifu. Yaani kama amepika vizuri ukamwambia asante, atahakikisha mlo ujao anajipinda tena. Ili nini? Asivuruge ile asante ya jana. Ili nini? Akupe surprise nyingine ili asante iongezeke. Kuna sehemu fulani kwenye moyo wa mwanamke asiposikia asante anakorogeka. Yaani mimi nawapigia debe afu mnaniangalia kama TV. Hebu semeni amina. Mimi nahangaika namna hii kuwatengenezea mazingira wakati nyinyi wenyewe mnapenda asante hapa. Wamama sema amina iliyoshiba. Nasema wamama sema amina iliyoshiba. Unapenda asante au upendi asante? Wamama unapenda asante au upendi? Mwingine napenda. Maana ni nini? Hata kama nikisema napenda halisemaji nifanye nini sasa? Nishakazoea.
Haleluya! Wanaume oye! Wanaume safi! Naomba niwasikie wanaume wenzangu, wanaume oye! Hakuna kitu inakera kama hela uliyoihangaikia umeisotea, alafu unachukua zawadi, alafu huambiwi asante. Na hela yako umeisotea mwanaume, usawa huu wa Magufuli. Ah, wewe. Yaani kuna namna fulani waga wanaume wananielewa ninachokiongea. Kuna namna fulani ndani alafu nashindwa kuisema vizuri, yani hivi huyu. Alafu asante. Hebu naomba watu wote tuseme asante. Nasema tuseme asante. Asante ni neno ambalo linatoa ujumbe wa moyo wa mtu. Na mara nyingi tumeshauri, unapomwambia mwenzi wako asante, mwangalie usoni, mwangalie machoni. Bahati mbaya leo nimesahau kuwakalisha kila mtu na mke wake. Ningewaambia angalianeni machoni. Mtu na mke wake wakiangaliana machoni na mtu mwingine jirani anaangalia, wakishaangaliana tu utajua hii ndoa ina amani au haina amani. Utaona tu. Kwamba nini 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 nini? Kielele tu. Au nasema uongo jamani? Macho huwa hayadanganyi. Na ndio maana mwanamke yeyote akitaka kujua mume wake anachepuka au achepuki, huwa anamuuliza huko, anamwangalia usoni. Baba nani? Anamwangalia hivi, baba nani? Nimesikia hii na hii na hii, ni kweli? Anahakikisha anayatafuta hayo macho ayasome, kwa sababu akiangalia yale macho yanampeleka mpaka moyoni, na moyo huwa haufichi. Na ndio maana mwanaume yeyote aliyechepuka akiulizwa tu atataka aondoke, kwa sababu macho yatamuumbua. Wanawake, nimewaibia siri. Ukirudi nyumbani mwambie mume wako, tafadhali niangalie machoni mpenzi. Unataka nini? Nataka nione mchepuko au hamna mchepuko humo ndani. Wapi amina ya Bwana wetu Yesu Kristo? Anasema sema amina iliyoshiba kwa Yesu Kristo. Wanawake wa kizungu huwa anamwendea mwanaume anamwangalia usoni, anamwambia look me into my eyes. Anamwambia niangalie machoni, alafu niambie kile ambacho nimeambiwa ni uongo. Jamani, anasema ni uongo. Alafu anaangalia macho anasema nimekuamini. Ukiona tu ni uongo, chi. Huyo amekamatika. Mama, usipoonyesha hisia mume wako anaporudi kazini, unamuona tu kama ameingia tu kiumbe fulani hivi ambaye hana maana. Humpokei, humwonyeshi shukurani. Kakatokea kamdada kwenye biashara zake, kila kikauzia kanamwambia asante, hata ile ambayo nilichukua juzi nimeenda kuijaribishia imenitosha, yaani imenitoa hata mume wangu mwenyewe akashangaa. Mimi vitu vyangu super original, umeona? Ndio, asante. Na mimi nashukuru kwa kuniungisha. Anarudi nyumbani, ile asante inaimba moyoni. Umelala naye kitanda kimoja, kumbe moyo wake umelala mtaa wa pili kwenye asante. Wanaume, ni kweli au sio kweli? Kuna wanaume wengine waga hawapendi kuongea, anasema tu Kule kwenye ofisi anayofanya kazi, kakawepo kamdada akakasaidia tu kama ni faili kidogo au kashughuli fulani, asante, na nyumbani haipati. Na ndani ya kila moyo wa mtu na kuna mahali panatamani kusikia asante. Umemsukumia nje mume wako. Mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kale kanaposema asante, kataanza kupokea ofa. Utashangaa tu mume wako, unashangaa tu amekazawadia kwa mtu fulani, amekazawadia kwa mtu fulani, amekazawadia kwa mtu fulani, na ndio kuisha habari yake, ndoa imeisha namna hiyo, na moyo wake umeenda. Ndugu zangu, watu wa Shalom Temple, ndoa ni mahusiano. Hebu sema ndoa ni mahusiano. Sema ndoa ni mahusiano. Na daima kuna vitu ambavyo vinajenga na kuimarisha mahusiano. Na cha kwanza cha muhimu kati ya vingi Ni neno asante. Kwa maneno yako au kwa matendo yako, onyesha kushukuru, onyesha kukubali, onyesha kupokea, onyesha kuthamini kile ambacho mwenzako anakifanya, kile ambacho mwenzako anakutendea, kile ambacho mwenzako anakupatia. Wanandoa wangu, siku ya leo napenda niwaache na neno hilo. Nendeni mkawe watu wa shukurani. Biblia inasema iweni watu wa shukurani. Tumpe Yesu makofi mazuri sana. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri sana. Jamani, tumpe Bwana Yesu makofi mazuri sana. Niombe wanandoa wangu msimame mahali mlipo. Haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hao wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu halali na za haki watu hao wasiunganishwe, na aseme sasa, na kama hayupo na anyamaze kimya siku zote. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo yote ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Kwa ukimya huo inaonyesha hakuna. Hebu tumpe tena Yesu makofi mazuri sana. Ninaomba sasa maharusi wangu mtazamane. Nitaanza na bwana harusi, nitakuuliza swali hili, tapenda nisikie jibu kutoka kwako. Faustine Esau, je, unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Peres Tito, je, unapenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na sasa maharusi wangu, napenda niwakaribishe ili mwende mkaseme viapo vyenu kila mmoja kwa mwenzake. Alafu Faustine wewe. Yaani jamaa anasafisha koo kwanza. Karibu bwana.
Mimi Faustine Esau Mhigi nakupokea wewe Peres Tito kuwa mke wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mimi Peres Tito Josias nakupokea wewe Faustine Esau kuwa mume wangu wa ndoa niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima,
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Ndugu zangu, mikononi mwangu nimeshika pete mbili za rangi ya madini ya dhahabu. Rangi ya dhahabu inawakilisha kiwango cha juu cha ubora. Sema wow. Pete hizi hazina maungio, ni duara. Hii inaonyesha upendo wa Faustine na Peresi utazunguka ndani ya ndoa yao, hakuna mahali pa kuchepukia. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Bwana harusi wa leo anasiaga. Karibu.
Nakupa wewe Parestico pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri ya kuwa kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana usiokuwa na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Ushauri wa bure kwako Peresi, hilo goti liendelee daima na milele. Ukitenga chakula mama, piga hilo goti. Ukimpa maji ya kunywa mama, piga hilo goti. Lisiishie kanisani, mtoto wa kike, mtoto wa Benaco, ninakupa usia. Wapi kelele kwa Yesu aliye hai? Hebu sasa bibi harusi naye atuthibitishie kwamba atashika agano lake na nadhiri yake kwa uaminifu kwa kumvika pete bwana harusi.
Nakupa wewe Faustine Esau pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Faustine Esau na Parestico Tito wamekubaliana machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.